Wawili wasichana, bado tukazaa wengine watatu na yeye wasichana bado.
Akuwa na watoto wawili. Ehe. Mkazo. Aya. Kwa hivyo ni familia ya mbuzi tu. Yaani kwenyu mnaweza letewa mahali kuletewa tu.
Mimi wasichana saa hii niko na watano na wawili wameolewa,
Yes. Oh. Oh.
hawa nilimuoa nao wale.
Kwa hivyo ni wasichana wakubwa juu msichana wa kwanza ulipata mwaka gani? Habari sana. Mwiroreri wakwa ndakũgeithia mũno harĩa ũrĩ, na leo ni tofauti sana juu leo nitafanya hii kipindi na Kiswahili. Nimezoea kufanya na Kisapere jamani, lakini sasa tumepatana mzee ambao kuongea Kikuyu itakuwa ni shida kidogo. So kwa venye itakuwa najua watu wetu washindi kuelewa wataelewa tu lugha. Lugha jamani, Kiswahili ni lugha inaeleweka na kila mtu. Leo nikitembea niko area bado za Gwa Cairo. Hapa karibu na mto, kuna mto umepita hapa chini, kuna bridge na mto chini. Na hapa bado nimepata mzee mwenye unaona nimekaa hapa na yeye. Yeye ndiye alikuwa anafua hizo nguo, unaona nimeanika, nitakuonyesha hizo nguo nimeanika mahali, ameanika nguo huku. Na huyu mzee hana pahali pa kukaa, lakini mzee ambaye ako na watoto, ni mzee mwenye utaangalia bado alikuwa na familia, but kuliendaje akajipata mahali kama hapa? Nataka kuongea naye dakika kama moja mabili, tuelewe kuliendaje huyu mzee akajipata kwa hii situation. Anyway, mi naitwa Kiranga wa Kongo. Kitu ya maana utafanya ni kusubscribe na unipendee zaidi. Kwa hivyo ukishaingia pale kwa page yangu just subscribe na utanisaidia sana. Huko nikaa kuna siafu. Habari yako mzee?
Mzuri.
Yes, wewe ndio unaitwa nani?
Mimi ndio naitwa Raphael Munyao wa Nguo.
Oh, Raphael Munyao wa Nguo. Unajua hata sisi tuko na mtu tunaibiaga Munyao aisi hapa mwenye alipandisha bendera pale nini? Mount Kenya. Sasa nataka okay, umeniambia unaitwa Munyao. Munyao ametoka wapi kwanza?
Munyao ametoka Mtito wa Ndoa,
Mtito wa Doo.
kaunti ya Kitui.
Oh, kaunti ya Kitui. Huko ndio nyumbani kulelewa
Huko ndio nyumbani, kulelewa, kuzaliwa ni huko
na umesoma
mpaka standard 7.
standard 7. Oh, shule inaitwaje?
Shule ile ilikuwa inaitwa Kadingiriri Primary School, na hiyo ndio nilianza nursery mpaka standard 7.
Aha. Yes.
7 nilifanya 78 CBE na nikasimamia hapo, pesa ikakosekana ya kusoma.
Na nikuulize. Oh, ni pesa ilikosekana ya kusoma. Baada ya pesa kukosekana, kuliendaje mzee? Ulienda wapi? Ama ulianza aje? Ama ulienda kazi gani? Kulienda aje?
Mimi nilianza tu kazi ya kijua kali.
Kijua kali. Kwa hivyo ni mtu wa jua kali.
Mimi ni mtu wa jua kali kwaso pale napata kibarua nafanya.
Aha. Okay. Na unajua mimi kwa nadhani jua kali ndio maybe ulikuwa unatengeneza pia majiko manini hizo.
Sichagui. Hapana, hata ya mjengo ni jua kali.
Ah. Oh. Oh.
Hata ukinipea kibarua kwako ya kulima shambani ni jua kali.
Ni jua kali. Sasa ni kazi gani sana unafanyaga wewe?
Mimi ile kazi nafanyanga tu ni hiyo tu ya kijua kali, kuajiliwa na mtu ya nyumbani kulima.
Mm. Aha.
Kazi hiyo tu,
Haujaifanya kazi nyingine.
sijawahi fanya kazi ingine.
Hii ndio imekuwa kazi yako.
Hiyo ndio kazi yangu.
Haya, mzee Munyao, mimi najua ulikuwa umenitajia mahali kwamba uko na watoto, si ndio? Mtu ako na watoto lazima alikuwa na familia mahali. Hebu nipatie hadithi venye ulienda, ulikuwa umepata familia ukuwa wapi, ama ulikuja sasa hivi tuko kwa Cairo sasa hivi, si ndio? Na kwenye nyumbani uliko Kitui umetaja. Ili tu kwanza tuanze, ulitoka aje Kitui?
Mimi Kitui nilipomaliza shule niliingia Nairobi 81, nikaanza kuvuruta mkokoteni hapo hapa Gikomba.
Mhm. Yes. 1981 ulikuwa Gikomba. Eh?
Nikasurvive hapo miaka 7 nikivuruta mkokoteni, nikaenda Kibera
Miaka 7. Ehe. Yes.
91.
91. Kwa hivyo miaka 10 tano katika Kibera from 91 eh?
Sasa wakati huo nikivuruta mkokoteni nilikuwa urafiki na mwanamke wa pande ya Kitui hapa Central,
Yes. Wa Kikuyu.
Mkamba tu,
Mamkamba anaitwaje?
anaitwa Mweni,
Mweni, Mweni, jina moja tu.
anaitwa Rose Mweni.
Oh, Rose Mweni, Rose Mweni. Mkachukuana.
Sasa tukachukuana, alikuwa na watoto wawili na mimi tukazaa wengine watatu,
Oh, watatu. Kwa hivyo wakakuwa watano.
wakawa watano.
Wakati huo mnaishi wapi?
Wakati huo sasa naishi hapo Tochi,
Na ni miaka kama gani hivyo?
sasa ni 91.
91 ukiishi
Toi Kibera.
Toi Kibera.
Mimi nilikuwa napita tu, usishangae sana mtazamaji, nikaona watu wakifulia nguo kwa mto. Mmoja wao akuwa ni Mr. Munyau, ndio huyu unaona akifua. Na nikakuwa interested sana kuona huyu mzee, mbona akuwe anafulia nguo kwa mto, kwani hana nyumba? Yeye mwenyewe alinijibu kwamba angekuwa na nyumba angefulia nguo kwa mto. Sababu kubwa nini? Sikiza story tu.
1981 ndio umeoa.
Ndio nilichukuana na huyo madam tukaoana akiwa na watoto wawili wasichana, bado tukazaa wengine watatu na yeye wasichana bado.
Akuwa na watoto wawili. Ehe. Mkazo. Aya. Kwa hivyo ni familia ya mbuzi tu. Yaani kwenyu mnaweza letewa mahali kuletewa tu.
Mimi wasichana saa hii niko na watano na wawili wameolewa,
Yes. Oh. Oh.
hawa nilimuoa nao. Wale
Kwa hivyo ni wasichana wakubwa juu msichana wa kwanza ulipata mwaka gani? Wako yani wewe mwenyewe wako kwanza.
wangu mwenyewe nilipata 94.
1984. Huo ndio wa kwanza. Kwa hivyo 1984 ni msichana ako na miaka, wacha nifanye hesabu haraka. Mtu msichana ako na 28 years, 20, anaelekea 29 ama 28 hapo hivyo. Wa pili ulizaa lini?
Wa pili nikazaa 96.
96. Eh, huo sasa twende tunarudi chini ni kama ako 26 years eh.
Watatu nikazaa 2001 na
Wow, ulijipanga ukajipatia ka space kidogo.
nikafunga chapter.
Na hiyo wakati ulikuwa unafanya kazi gani wakati unalea watoto?
Hiyo ni hiyo tu ya jua kali.
Ya jua kali na ulikuwa unalisha watoto na ukasomesha ama?
Kazi wakati huo kazi haikukuwa ngumu kupatikana na maisha haikukuwa namna hii, haikukuwa kama hii tuko nayo.
Eh. Haikuwa kama hii. Aha.
Ilikuwa tuna haso na yeye ya binafsi, yeye ana haso kipande ingine ya wamama, hakukuwa anakaa chini.
Ah. Yes. Aha.
Tuna survive tu na tunalea watoto.
Na mnalea watoto na uliwasomesha.
Niliwasomeza kulingana na uwezo ile nilikuwa nayo.
Okay. Na kwa sasa hii umesema wawili wameolewa,
Wawili wameolewa, watatu wako huko nyumbani, huko Mtito wa Ndoa.
hao wengine wako nyumbani. Oh, oh. Bibi yako bado mko na yeye?
Bibi yangu tu tuko na yeye,
Ah, sasa ako nyumbani.
ako nyumbani. Hapa niko peke yangu.
Oh, mweni. Na bona sasa hii umeamua kuliko uende nyumbani bibi ukae na bibi yako huko, ukaamua kwanza ukae huku hii area huku uhaso huku.
Mimi niliamua kwetu maisha ni ngumu, pande ya kwetu ni ngumu sana ukiwa na sababu na hiyo kazi ya kusababu ya jua kali kwetu ni ngumu kupatikana, na kupata elfu kwetu unaweza maliza hata miezi 5 yako elfu yako yako hivi upewe ukapunje ukanunue nao kitu dukani utamaliza hata miezi 5.
Maisha ni ngumu. Aha. Eh. Wa, 1,000 yako utaishi mpaka miezi 5. Mm. Eh.
Sasa mimi nikaona nitoke niende nikatafute angalau sini huku kuna watu wa kutoka na huko wako wanafanya kazi pande hii.
Eh. Oh.
Mimi nikaamua nitoke kama wanaume, kwa hiyo niko na nguvu ya kufanya kazi, nifanye kazi.
Oh. Ufanye kazi. Na watoto mnapelekana aje na watoto wako pia?
Watoto wangu hakuna yule tunapelekana vibaya, isipokuwa ni mwanamke.
Mhm. Mwanamke aje?
Si ni wasichana, unajua kuna mambo ingine wasichana huwezi kuwa unaongea nao.
Basi eh. Huwezi kosa kama ni watoto wako, si mtoto wako ni wako, huwezi kosa kuongea.
Hakuna ule tunakosana na yeye, hapana,
Hamjakosana, kwa hivyo bado mnaongea vizuri kabisa, bali wameoleka wanakaa vizuri.
tunaongea vizuri kabisa, wanakaa vizuri.
Aha. Sasa wewe huku kwa Cairo unafanya kazi gani?
Mimi huko bado sijapata kazi,
Eh.
huko sijapata kazi, ni kuwacha tu nikiitafuta.
Haya. Ah.
Yoyote tutakutana nayo, hata kama ni ya kulima, kukamua ng'ombe, najua yoyote ya mjengo naweza, ya nyumbani naweza, hakuna ile itatokea nikatae kwenda kufanya.
Aha. Kazi ya nyumbani unaweza. Kwa hivyo sasa hivi ni kazi unangojea. Kama sasa hivi nimepata ukifua nguo, leo hakuna kazi, ni kama leo hakukuwa na kazi.
Mimi leo sikukuwa na kazi na kutoka nikuje sijapata kazi ya kufanya ati niwe kesho naenda, kesho kutwa naenda, ni ile kuwazo tu unapata kibarua, loli inatolewa tu vitu mahali unapewa kapaskoti.
Oh. Umekaa huku kwa Cairo kwa muda wa miaka kama ngapi hivi?
Saa hii nimemaliza mwezi, kwa hiyo hata kitambulisho ilipotelea hapa nikajaza ingine ikakuja.
Ah.
Sasa niko na ID.
Haya, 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 haya. Kwa hivyo kuna mwezi na una kazi saa hii.
Saa hii sina kazi.
Na juu nimepata ukifua nguo hapa kumaanisha hata kwa kulala pengine hauna.
Sini ndio nilikwambia mtu yoyote unakuta anapolea nguo kwa mto kama hapa, Kuwa na nyumba ni ngumu.
Mm-mm.
Mimi nalala tu, maisha tu kukuche.
Haya, hii kiwanja unaona hapa ndio Mr. Munyau na wenzake wanalalaga mpaka kuna kucha. Hapa ndio nimejua kumbe hata ukuwa na nyumba yako sigu unalala chini. Hiyo tu pia ni hatua. Hiyo ni hatua. Kuna wengi wanatamani tu hiyo maisha yako. Huwa unaweza kuwa unateta mbele ya Mungu, unaambia Mungu nakaa maisha baya. But kwanza tuanze na kushukuru juu kwa kila hatua ni Mwenyezi Mungu anafanya tunafika pale. Kwa saa hii tunasikiza watu kama hawa, wengi wao wanapitia magumu, depression, na ukiongea na wao wanapata chance ya kujitetea ama kujiongelelea. Ona mwenzako, ona Mungu.
Eh, na ni kweli. Lakini unatamani pia maisha ya kulala kwako.
Mimi natamani niwe na kazi na niwe na kwangu.
Mzee unaweza pata pia kwako, lakini mwenye anaona pale pengine za kuwa na kazi za kuitia kazi. Kazi umesema kazi ya nyumba, kazi kama ya kulima utalima vizuri kabisa,
Niko na nguvu ya kufanya kazi.
ya kufanya kazi. Kwa hivyo kazi yote tu yenye unaweza patia huyu mzee na unajua unaweza kumpatia kazi, tunaweza muokolea sana, tumtoe pahali yuko saa hii. Nimepata mzee akifua nguo huku, unaona place kama hii ni mto, niko chini ya bridge, kuna mto hapa. Nikapata mzee akifua nguo na akanielekeza pia yeye ako na watoto lakini pia maisha haijamuelekeza vizuri, maisha haijamwendea vizuri. Kuna siku ulikuwa na pesa, maisha ikarudi ikakuwa chini, ili uende nyumbani Kitui.
Kakwache.
Ile mliona maisha imekauka kidogo, si ndio?
Si ndio?
Mkatoka.
Nikatoka.
So mzee, tukimaliza unaweza sema nini wewe, hata ambia mtu mmoja ama hata lakini umesema watoto wako sawa, hakuna mtu ako na shida, uko na shida na yeye, na nyumbani kwenyu uko na shamba
Kaka hakuna. Niko na shamba eka moja.
eka moja, na ukiamua mzee huko huwezi lima.
Ni maji ndio shida kwetu.
Oh,
Maji kwetu ni boroti.
Hata ikichimbwa chini ichomokagi.
Sasa na itatoka, lakini kama huna pesa ya kuchimba ball utachimba nani?
Oh, oh.
Kwetu kuna mtu anamaliza hata mwezi bila kuoga.
Eh.
Ile maji inapatikana ni kidogo ya kutumia tu nyumbani.
Lakini bado uko na bahati, mtu ako na shamba hii dunia, hata hii Kenya mwenye ako na shamba ako na bahati sana. Kuna watu wengi hawana hata shamba.
Shamba niko na, si ndio? Ni wengi,
Wewe hata ni mtu unaweza amua useme hivi na hivi, lakini siwezi sema hata uuze hiyo shamba juu kuna watoto pia.
si ndio?
Ingawaje pia mzee na kuombea mazuri. Na naamini kwanza kitu inaweza fanyika, hata mwenye nakuona pale anaweza kuwa ako na kazi mahali na anaweza kutafuta njia yote. Sasa hii unaniambia una simu.
Mimi sina simu.
Sasa una simu. Kwa hivyo akinipata nakupata tu hapa.
Mimi ukimpata unaona stadium hii ya Ruiru, kwenye stadium hii kawanja kanapigiwa boli.
Ruiru Stadium.
Unakajua hapo huwezi kunikosa.
Najua sana. Utakosa hapo. Kwa hivyo masaa ya asubuhi maybe hapa ama
Saa hii nimeingia hapa juu ya uchafu ning'are kidogo, na ukinitaka kuniona hapo huwezi kunikosa maasubuhi asubuhi mpaka saa 3, alafu niende.
oh, ungae kidogo. Pande gani hii ya kuingilia hivi?
Unaona pande ya juu hii choo mpya imefunguliwa, upande ya juu ni kama kwa chiu, unaenda kwa chiu, si kuna hii ukuta ya ina singila maofisi ya kanju, hapo huwezi kunikosa
Ah. Aha. Mm. Oh, nimepaona vizuri. By the way hapo watu wanalala pia hapo sana na nini nimeona.
hapo. Wanapumzikanga hapo wengi sana, huwezi kunipata kwa juu, utanipata na hii bagi yangu nikiwa tu napoa tu hapo.
Oh. Ah. Haya, nimeshukuru pia kuzungumza naye mzee, na kama kuna mtu ako na kazi pale, najua nitakutafuta na upate kazi, na pia nakuombea mazuri. Mi naitwa Kiraga wa Kongo, na nafanya kazi ya kuongea na watu kama nyinyi, na pia kuwaambia Mungu hajai sahau na mtu. Mungu bado ako na we.
Sawa na mimi
Wakati uko kwa shida sana, hata ninakuwa naye sana, sawa.
sawa,
Wewe jiamini, hata unaweza badilishwa hata maisha pale uko hujachelewa. Is never too late mzee, si ndio?
tuko mapema sana.
Sasa nimeshukuru sana na mtazamaji mwenye ako pale, mimi nataka tu subscribe na upende YouTube, na pia ukuwa na kitu yote za ongea kuhusu mzee, ama unaweza mpatia kazi. Yeye hataki kitu yote, anataka tu kazi, kazi, kazi. Yeye ajimudu kimaisha, aweze tumia familia ya kitu nyumbani, si ndio? Juu familia pia wanahitaji ka kitu na maisha yaendelee vizuri. Nimeshukuru sana Mr. Munyau.
Kĩo kĩa muoyo ũkoma ngokĩra kũnyua ngarĩa wega nũndũ wa ũhoti waku.
Mũciĩ mwega, ciana kũgĩa riri, kĩnini ndĩ nakĩo nondũ wa ũtana waku.